Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.
Zaidi ya magonjwa 200 yakiwemo ya ini, saratani ya moyo na kifua kikuu yatajwa kuchochewa zaidi na unywaji wa pombe uliopitiliza. Hayo yalielezwa na Dr. Shaibu Mashombo wakati akizungumza na waandishi wa habari kuhusu siku ya kimataifa ya kuhamasisha na kujenga ufahamu kwa wananchi kuhusu madhara yatokanayo na matumizi ya pombe yaliyokithiri. Mkutano huo uliandaliwa na mtandao wa kupambana na matumizi ya pombe kupita kiasi TAA-NET. Dr. Mashimbo alisema kwa mujibu wa takwimu za Shirika la Afya Duniani WHO za mwaka 2016 ni kwamba zaidi ya magonjwa 200 yanahusishwa na matumizi ya unywaji wa pombe uliopitiliza. Alisema katika ripoti hiyo matumizi ya pombe yaliyokithiri yalisababisha vifo milioni 3.5 duniani ambavyo ni vingi kuliko vile vinavyotokana na kifua kikuu, ukimwi na kisukari. Lakini pia Dr. Mashimbo alisema matumizi ya pombe yaliyopitiliza ilisababisha ulemavu wa watu milioni 132.6 duniani. Wakati nusu ya watu wazima duniani wakiwa wametumia pombe katika miezi 12 iliyopita, madhara yake kiafya ni makubwa, kwani hiki ni kisababishi kikubwa kuliko visababishi vingine vingi vya magonjwa kwa ujumla, alisema. Pia alisema Tanzania kama nchi nyingine duniani inakabiliwa na matumizi yaliyokithiri ya matumizi ya pombe. Takwimu za mwaka 2012 zilizotolewa na Wizara ya Afya kutokana na utafiti uliofanywa katika wilaya 53 Tanzania bara, asilimia 29 wanaume na asilimia 38 wanawake walitumia pombe mwezi mmoja kabla ya utafiti huo. Aidha, asilimia 9.7 wanaume na asilimia 10.4 wanawake walitumia kinywaji mara moja. Kwa wastani, wanaotumia kinywaji walionekana kutumia vinywaji 7.5, ambapo wanaume ni asilimia 8.5 na wanawake ni asilimia 5.8 katika mkao mmoja wa kunywa. Kwa wale waliokunywa katika miezi 12 iliyopita ni asilimia 11.4 na wanaume ni asilimia 13.6, wakati wanawake ikiwa ni asilimia 8.2 waliokunywa kwa kila siku. Dr. Mashimbo alisema utafiti uliofanywa na hospitali ya KMC Moshi mwaka 2016 ulionyesha katika kila ajali 10 za barabarani, 3 zilihusishwa au zilitokana na matumizi ya pombe yaliyokithiri kutokana na vipimo vyote vya pombe katika damu. Na ilionekana pia asilimia 30 ya wagonjwa waliohitaji huduma za haraka walionekana kuwa na kiwango kikubwa cha pombe katika damu, alisema. Mwisho wa kunukuu. Zuleiha Isa, Jamvi TV.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.